Mimi kisoka nataka nizungumzie kwamba kwa namna mlolongo ulivyo, nasema kwa sababu wawekezaji wanawekeza mwaka huu, nafikiri waache kwamba ushabiki wa Simba na Yanga kwamba nataka tukae, lakini kila mtu ashabikie na aone kwamba Yanga Simba ifike kwenye makundi na hatua zinazoendelea, kwa sababu ukizungumzia tu Simba si ifike mbele, Yanga ibaki, au Yanga ifike mbele Simba ibaki, manake bado mpira huwezi kukua. Sisi mkoa wetu, yani mpira wetu utakuwa wa majungu, yani kwamba unazungumzia kwa sababu miemko. Mimi napenda Yanga, nazungumzia Yanga yangu, lakini unatakiwa uzungumzie mpira kwamba bwana, mpira leo mwenzangu Simba amekaa vizuri, naamini kwamba inawezekana yeye akanizidi au unaweza tukaenda soka sawa. Sasa hata wewe uliokuwa mshabiki wa Yanga na wewe utasema mwaka huu kutokana na hivi mshabiki wa Simba akasema bwana Yanga mwaka huu naona kidogo wachezaji wenu mna au soka linalochezwa katika uwanja unaona liko vizuri. Kwa maana mwaka huu inawezekana talent itafika mbali na timu yetu nchi yetu ya Tanzania itatangazwa kwa vilabu hivyo viwili. Ambapo sasa hivi hata Azam wao wakikomaa naye vizuri nao wanaweza kututangazia vizuri.
Sawa, neno la mwisho sasa kwa wadau wa wapenda soka ambao wanakutazama saa hizi.
Wadau ambao wanapenda soka, mimi nataka niseme tuache miemko. Miemko haina maana kwa sababu hauwezi kuzungumzia mpira, utazungumzia ushabiki wako na mapenzi yako. Mapenzi hayana maana. Mapenzi yakizidi maana yake kunakuwa ovyo. Sasa tukiwa tusiwe watu wa ovyo, tuwe watu ambao tunajua kwamba tunazungumzia mapenzi kiasi, tunazungumzia mpira. Tunapozungumzia mpira maana yake utakuwa mpira unakuwa, kwa sababu watu wengi kila mtu anajua kumbe nilikuwa nakosea. Nilikuwa nazungumzia hili jambo sawa. Sasa unajua pale nyie mmekosea hapa na sisi tulikosea hapa, sasa hizi tunaona twende kule. Unaona? Kwa hiyo wadau waache kelele zisizokuwa na msingi. Waache zile mimi Yanga si huyu Yanga inafanya vizuri si sawa, kama mmewekeza wekezeni na mpira si upo unaonekana. Lakini nyie mnataka kuzungumzia bwana basi na mwenzangu uwe na kiu na kwamba na timu nyingine iwepo, timu nyingine ziwe kama 3 4, kama tunaangalia Uingereza sawa. Timu 4 zinaingia kwenye ile UEFA sawa, klabu bingwa. Timu 4 na hakuna pale mtu anayezungumzia kwamba basi Manchester ishuke au Liverpool ishuke. Kila mtu anakazania ile klabu yake ifanye nini, iende mbele. Kwa hiyo na sisi twende hivyo. Tuangalie, kwa sababu sisi tunasema tunaenda tuko kwenye mitandao utandawazi, afu utandawazi wenyewe hatuzingatie, hatuoni. Yaani tunaona lakini hatuoni. Huo ni ujinga. Unaona? Kwa hiyo kimsingi mimi nataka niwaambie wadau wasimame katika kweli. Yaani wakiangalia soka, ushabiki baadaye utafuata.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.